Timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 6 Donisia Daniel Minja.
Kuonesha kwamba yuko sawasawa, yuko madhubuti, yuko barabara. Dada lao Tanzania magoli 2, Sudani 0.
Second goal for Tanzania national team by player jezi number 6 Donisia Daniel Minja.
Ni shambulio zuri, shuti zuri, jaribio zuri, goli zuri. Inawezekana ikawa ni miongoni mwa goli bora sana kuwahi kuliona katika michuano hii ya CECAFA. Inawezekana likamaliza ni miongoni mwa goli bora la hii michuano. Donisia Rukia, what a goal!
Donisia Daniel akifunga goli hilo.
We would also like to acknowledge the
Huyu Garang huyu hana ndugu na ule Garang kiongozi. Haya, Mwanahamisi huko sawasawa kwa mara ya nne, yeye na golikipa atafanyaje? Amefunga goli la tatu kwa Tanzania, goli la tatu kwa Tanzania. Mwanahamisi Omari Shurua Gaucho huyu leo mpira ataondoka nao. Wakiendelea kufanya uzembe wa namna hii, Mwanahamisi Omari Shurua anaweza akaondoka na mpira hapa kwa ajili ya kupeleka nyumbani.
Goli la tatu kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 7 Mwanahamisi Omar Shurua.
Nilizungumza mwanzo, kitendo cha kumwacha tu Mwanahamisi Omari kucheza nyuma mabeki wa timu ya Sudan ni kosa kubwa sana, na kilichotokea ameweza kuwaadhibu, ama akatengewa mpira akakutwa yuko peke yake, yeye na goalkeeper, anafanya kile ambacho kinastahili kufanywa na mshambuliaji.
Third goal for Tanzania national team by player jezi number 7 Mwanahamisi Omar Shurua. Tanzania.
Cheza kwa kujiamini sana, yuko pembeni kule na Janet Christopher. Ingizwa ndani kwa kapteni Amina Ali Bilali, imechomekwa na Naam, kibendera kiko chini. Sumai Abdalla ndani ya boksi, Sumai anaingiza ndani, nafasi kwa Tanzania. Mwanahamisi Omari, goli la nne! Hili ni goli la nne kwa Tanzania, na bado sababu anayeongoza kundi ni Burundi, ana magoli 5, yuko kwenye kundi la bingwa mtetezi.
Goli la tatu,
Pamoja na kwamba ni goli la nne, lakini na bado bonge ya goli maridadi sana, assist nzuri kutoka kwa Sumai Abdalla.
goli la nne kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 7 Mwanahamisi Omar
Ni movement nzuri sana ya goli Pasco, kama tunavyoitazama, na unamwangalia Mwanahamisi Omari Gaucho alikuwa anamtazama mlinda mlango wa timu ya Sudan.
Shurua. Fourth goal for Tanzania.
Mambo yaende, imetangulizwa pembeni kule, kapita nayo. Hehe. Mwanahamisi, nafasi ile, goli la tano, goli la tano likifungwa na Sumai Abdalla. Sumai Abdalla Athman anaenda kuchomekea, ni open nini? Ngoja tusubiri, mashabiki wakishangilia.
Goli la tano kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 8
Tanguliza nzuri sana ikaingia ndani ya nyavu kule. Haya, kumekucha.
Kumekucha katika viwanja hivi vya Azam Complex, naangalia namna gani ambavyo Tanzania wanaenjoy burudani ya soka.
Sumai Abdalla Athman.
fifth goal for Tanzania national team.
Nes Hezron Mwaipaya alianza kama beki wa pembeni, sasa hivi anamaliza katikati, imechomekwa tena. Unaweza kufikiri ni replay hivi kama imerudiwa slow mo, ndio nyingine hiyo imeingizwa katikati, nafasi tena kwa Tanzania, goli la sita. Sita! Sita! Ukisikia 6 o'clock in the morning ndio hizi sasa. Hawa ndio Tanzania. Ukisikia Tanzania bara, the Kilimanjaro Queens huwa hawana maskara kwenye mambo kama haya.
Tanzania inaandika goli lake la sita katika mchezo huu likifungwa na mchezaji
Wakimpata wa kumshindilia wanashindilia kweli kweli.
Movement nzuri sana, upande ule wa kulia unaonekana kuwa na faida zaidi kwa upande wa Tanzania, na kama tunavyomuona Opa akitengeneza mazingira mazuri kabisa ya kuongeza idadi ya magoli mengi sana kwa upande wa Tanzania.
jezi nambari 16 Clement
Goal for Tanzania.
Paja. Huyu ni Mwaipaja. Kama slow mo vile, yani kama inarudiwa tena hivi, hii hairudiwi, ni real time. Nafasi nyingine kwa Tanzania. Wiki. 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 Sumai Abdalla. Sasa sijui naye anataka kuondoka na mpira, maana goli lake la pili hili. Aga. Aga.
Sumai Abdalla
Hehe.
anaiandikia Tanzania goli la 7 katika mchezo huu.
Oho. Mawe.
Ukitazama namna ambavyo Stumai alikuwa anakokota ule mpira, ungeweza kuona labda angetoa pass kwa kumtafuta Mwanahamisi Omari, lakini akasema a na mudu, na akapiga mwenyewe, anajiongezea goli la pili katika mashindano haya.
Seventh goal for Tanzania national team, scored by the player jersey number 8, Sumai Abdallah.
Burudani iliyoje katika mchezo huu.
Ukiangalia kama wakati anafunga goli la tano hivi, maana amefanya vile vile.
Wanahesabiwa tu. Donisia Daniel kajitangulizia. Double D. Donisia Daniel bado anagangamala, anawekwa chini na mwamuzi amejisachi. Huwezi kumfanyia hivyo. Ushaonaga Mchaga anacheza mpira sana mara kwa mara? Hapana, wachache wanahesabika. Kwa akicheza anamaanisha. Free kick wanapiga Tanzania. Donisia anaijaza ndefu ndani kule. Nini? Mwamuzi anasemaje? Goli!